Rais wa heshima na mwekezaji wa timu ya mpira ya Simba atoa kauli nzito kuhusu yanayoendelea Simba. Karibu tuendelee kupeana taarifa na update juu ya yale yanayoendelea kutokea. Kikubwa ni kukumbusha uhakikishe umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu nzito kama hizi. Hii ni chaneli yako pendwa Mseto Media. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mpira nchini, basi utakuwa umeona na kusikia mpasuko unaoendelea hivi sasa ndani ya klabu ya Simba, ambapo siku kadhaa hapo nyuma walijitokeza waliojiita viongozi wa mafluensa wa Simba na kuongea mengi, huku wakitupa lawama nzito kwa mwekezaji wa timu hiyo Mohamed Dewji, wakisema yeye ndo tatizo la Simba kusuasua. Kwanza kazima simu huku hajatoa hela ya usajili, kufikia kina Mangungu kuuza baadhi ya wachezaji kama Kibu Dennis, Aula na wengine ili kupata fedha za kusajili wapya. Lakini vile vile mafluensa hao walalamika kwamba Mo kazuia usajili mpya wa wanachama wa Simba, akidai mgao utakuwa mkubwa kwa upande wa wanachama. Hizi ni baadhi ya tuhuma walizozitoaga mafluensa hao. Lakini masaa kadhaa baadaye, baada ya Simba kutaka jeshi la polisi kuchukua hatua dhidi ya vijana hao waliodaiwa na Simba wanaichafua taasisi, basi vijana hao mafluensa walijitokeza hadharani na kuomba radhi wakidai zilikuwa ni hasira baada ya Simba kuweza kurudishiwa bao mbili walizokuwa wameshinda na kuwa 2-2. Pamoja na hayo kutokea, lakini mwekezaji Mo hakuwahi sema lolote lile. Lakini hatimaye leo tajiri ameongea kuihusu Simba. Februari 10, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu aliongea na vyombo vya habari akiujuza umma juu ya ujio mpya wa utaratibu usajili wa wanachama ndani ya timu hiyo, ambapo pia waliposti kupitia kurasa yake ya mtandao wa kijamii ya Instagram ya Simba na kuongelea hilo, ambapo Simba iliposti picha na maneno aliyotamka Mangungu. Nikinukuu, waliandika, tumeingia mkataba na wenzetu Mainstream Group na Nexus Pesa. Utoaji wa kadi utafuata katiba ya Simba kuanzia ngazi ya matawi hadi ngazi ya makao makuu ya klabu. Ni wakati mwafaka kwa wanachama hasa kwenye ngazi ya matawi, na tutaanza usajili wa matawi hivi karibuni. Tumepanga kuanza kutoa kadi tarehe 27 Machi 2026. Tutafanya hivyo sababu kuna mambo mengi na kuna taasisi nyingi zinahusika katika maandalizi ya utoaji wa kadi hizo. Makamu mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu aliyesema hayo. Sasa kwenye posti hii ikielezea maneno aliyosema Mangungu, tajiri na mwekezaji Mo alitoa kauli kwa kukomenti kwenye posti hiyo akiuliza, transformation mmefikia wapi? Hii ni komenti na swali lililoshangawa na wengi, kwani moja kwa moja linaonyesha Mo amemuuliza Mangungu, huku wengi wakihoji Mo ndo rais wa heshima wa Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye amemteua mzee Magori kusimama kwa niaba yake. Je, mpaka anauliza swali hili Instagram ni kwamba ajui kuhusu huo utaratibu mpya usajili wa wanachama au ni uswahili wa tajiri? Ama tuseme tajiri ametaka kuchangamsha Instagram? Wengi waliuliza maswali hayo na kadhalika. Je, wewe mtazamaji wetu una lipi la kusema hapa? Drop your comment hapa chini na sisi tutasoma. Hii ni channel yako pendwa kabisa Mseto Media, baki na sisi kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.